Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku nyingi sana Alikiba amekuwa mtu wa tofauti sana, amekuwa mtu wa pekee sana, amekuwa mtu ambaye baadhi ya wasanii mambo ambayo wanayafanya yeye huwa hapendi kabisa kuyafanya, ikiwemo kubadilika kwa namna ya uvaaji wa mtu, namna ambavyo mtu anaweza kajiweka, hususan katika kubadilisha muonekano. Na ukizungumzia katika unyoaji, basi Alikiba amekuwa ni mtu tofauti sana katika mitindo kadhaa kadhaa ambayo wasanii wengi wamekuwa wakipenda kufanya hivyo. Kupiga mawei na vitu kaa hizo ni vitu vya kawaida sana, lakini unapoingia katika kubadilisha nywele, kuwekea rangi fulani, kuzitoa katika ile rangi yake halisia, basi Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na kusuka rasta. Alikiba amekuwa ni mtu ambaye watu wengi hawatarajii Alikiba kuja kufanya hivyo, kwa sababu mwenyewe mara kwa mara amekuwa akizungumza hawezi kuja kufanya hivyo. Sasa siku ya jana Alikiba aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni baada ya ukimya kadhaa hapa katikati. Tumekuwa tunaona Diamond kuzungumzia sana kwenye Instagram, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na wasanii wengineo, lakini kwa upande wa Alikiba amekuwa ni mtu wa kimya sana. Lakini si leo tu, Alikiba ni mtu ambaye huwa hapendi sana kujionesha lifestyle yake. Sasa jana kupitia akaunti yake ya Instagram ilikuwa ni ile Alikiba underscore underscore tweet na ile official Alikiba, aliposti picha moja ambayo akiwa amesimama akiwa amevaa kofia fulani hivi ambayo ilikuwa imeficha muonekano wa nywele zake. E bana, leo Alikiba ameposti kwenye Instagram kitu ambacho ni kigeni kwa mashabiki yake. Ameposti picha yake ambayo alikuwa amesimama, afu design kwa pembeni kuna kioo ambacho kinaonyesha picha yake ya pili ambayo akiwa amesimama kwa upande mmoja. Kwa maana hiyo picha zinakuwa ziko mbili. Sasa akiwa ameshikilia design kama simu hivi na earphone, amevaa zake miwani, lakini juu kwa maana ya kichwani amenyoa nywele za chini akazishusha kidogo, alafu za juu zina bleach ya rangi nyekundu, zina red bleach. Sasa ni kitu kipi ambacho hatujawahi kukishuhudia tangia tumfahamu Alikiba kwenye industry ya muziki Bongo Flava. Na kwenye caption akaandika hashtag King Kiba. Lakini nimejaribu kufuatia tena kwenye ile page yake ya Instagram ambayo anatumia Alikiba underscore underscore page, ameweka hizo picha mbili na kuandika maneno yafuatayo: baba, unawapa watu pressure ujue. Watu wamereact, wamekuwa na mtazamo tofauti, wamechukua nafasi yao kumwakia kinoma noma. Mojawapo ni hii ambayo inatumia 10 Sabra 10 88 30, imecomment na kuandika, kiukweli mpaka hapo naona naanza kumchukia, maana kila wanavyokuwa na waponda wasanii wanakuiga ujinga, yeye tu ndo alosalia. Kwa maana hiyo hajafurahishwa na kitendo hicho. Lakini Niva Music TZ 5 amecomment, jamani, Kiba hana hizo mambo, tusimhisi vibaya, hiyo ni new video ataitoa baada ya hapo, akimaliza video atazitoa. Vedastun Lauriani amecomment na kuandika, sijakuzoea hivyo bro. Adat Jibri amemtagi at official Kiba, mambo ni moto, msanii unahitaji kubadilika kimonekano. Sasa hapo unafanya tukuzungumzia, hata wasio kupenda watakuposti. Kitu 5 amecomment na kuandika, umepotea bro. Lakini Shujaa Nuru asema, mimi nikajua ati official Alikiba kamposti ati Iyambe po, kumbe ni Ali mwenyewe, akaweka emoji fulani za alama ya mshangao. Sawa bana, naona hii kali ya mwaka jana ilikuwa kipenzi. Na kumbuka kwamba juzi kati hapo tumekuja kumuona Ben Pol amepost picha yake kwenye Instagram akiwa amebadilisha muonekano wake, ambapo yeye alikuwa amenyoa alafu nywele akaziachia kidogo sana, design kama yani ngozi fulani hivi ionekane ile ya kichwa, akiwa amepaka ile bleach ya rangi ya kijani. So hivyo ndivyo reaction za mashabiki wake Alikiba wamezungumzia, baadhi yao wakionekana kuboreka. So mchongo mmoja tu chini ya video hii ni kwamba wewe ulitarajia kuja kumuona Alikiba anabadilisha muonekano wa nywele zake, na unadhani hii ni kick? Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.